Sara, naomba unisamehe kwa yale yote ambayo nimeyafanya. Sikupenda kufanya vile ambavyo nimefanya, lakini niliona ni utovu wa nidhamu kwa nyinyi kuweza kupigana hapa ofisini. Ndio maana nikajaribu kukuambia, lakini kwa sasa naona yaishe na tuanze ukurasa mpya.
Madam HR, unataka yaishe kwa sababu mimi ni mtoto wa bosi, ama unataka yaishe ni kweli unataka yaishe, ama ni kwa mapendekezo yako naogopa kibarua chako kitaota nyasi? Maana mimi sijaelewa ulivyokuja kuniongelesha kwa dharau siku zile. Sijapenda. Na kama HR ndo hivyo, basi punguza, kwa sababu utakuwa unawafukuza watu hapa ofisini. Na kitu kingine HR, hautakiwi kuwa saidi ya mtu ambapo pakitokea makosa. Unatakiwa uwasikilize yale matatizo yao, alafu uwasaidie kuyatatua, na sio kuwa upande wa mtu na kumkandamiza mtu mmoja bila wewe kujua ni nini ambacho kimetokea. Nimekuelewa Sara, na next time nitajaribu kufikiria zaidi. Nisamehe sana. Sawa Madam HR, mimi nimekusamehe. Uwe na siku njema na kazi njema pia.
Asante sana, nawe pia.
Madam HR, kuna binti ambaye mmemwajiri huku, yaani huyo binti ni kichefuchefu eh? Alishawahi kunichukulia mume wangu na kidogo nimfunge afie gerezani. Alikuwa ni muuaji, alimuua mtoto wangu. We ulimwajirije huku kabla haujachunguza taarifa zake eh? Anaitwa Sara. Huyo binti ni jeuri sana eh? Kwa nini usimwondoe hapa? Kwa sababu ni tatizo, anahatarisha, yani anahatarisha maisha ya watu. Mtu ambaye amefungwa kwa ajili ya uuaji anashindwa kumuua mtu. Hii shauri yenu hapa ofisini, mtakuja kupata, yani mtapata kesi, mtapata kesi, mi sijui.
We, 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 sikiliza nikwambie mama, funga mdomo wako tu, na kama unaitaka kazi endelea kimya kimya. Sara baba yake ndo mwenye hii kampuni. Kuwa mpole mama, tena kuwa mpole kweli kweli. Mimi kibarua changu nakipenda. Sara ni mtoto wa bosi.
He, mtoto wa bosi? Mtoto wa bosi wapi? Wakati huyu Sara huyu mmoja alikuwa anafanya kazi nyumbani kwangu kama mfanya kazi eh? Huko mimi nilipokuambia kwamba nina bangalo nyumbani kwangu, nina bangalo eh? Alikuwa anatufanyia kazi kama kijakazi. Huyo bosi amemtoa wapi? Huyo atakuwa ameparamia baba wa mtu huyu. Unamjua vizuri kichwa chake, yaani kichwa chake kinaenda resi hatari. Hey, hebu mchunguze vizuri, huyo sio babake. Mi nakwambia huyu alikuwa ni mfanyakazi ambaye alisaidiwa na mume wangu na baadaye akaja akamchukua huyo mume wangu.
Mama, Sara huyo huyo mmoja walikuwa wamepotezana na babake kwa muda mrefu, na Sara huyo huyo mmoja ndo mtoto wa bosi Joseph mwenye hii kampuni ya Joseph Enterprise. Sasa wewe chagua, unataka kazi, unataka maneno ya Sara, kwa sababu hakuna mtu yuko tayari kuweka kibarua chake rehani eti kwa sababu yako. Hauna ofisi, hauna kampuni, hauna chochote. So hebu jaribu jitahidi kufunga mdomo wako.
Mgonjwa, unaendeleaje? Na kwa sasa unajisikiaje?
Mimi sio mgonjwa, sio mgonjwa kabisa. Mimi sio mgonjwa. Umesikia mama mwenye nyumba? Mimi sio mgonjwa, ila sasa hivi nalala vizuri mama mwenye nyumba. Mke wangu amekuja, umekuja naye? Yuko wapi? Hajarudi tu Ulaya huyo mke wangu jamani. Anamwachaje mume wake sasa hapa, anaenda Ulaya peke yake?
Usijali, mke wako atarejea. Yawezekana kuna kazi zimemtinga, ndio maana hajarejea mpaka sasa, lakini usijali. Na mimi si nimeshakwambia kwamba lile bangalo nitakurejeshea, na ukipata pesa utakuwa unanilipa kidogo kidogo, wala usiwe na shaka. Umesikia? Mimi nakupenda, wewe ni mkaka mstaarabu, kwa hiyo sina shaka kuweza kukupatia nyumba yangu. Wewe jitahidi, pambania afya yako. Ukikaa vizuri, mimi nitakuja kukuchukua, nitakupeleka kwenye bangalo na mke wako atakuja, mtakuwa mnakaa naye pale kwenye bangalo. Mimi sina shida kabisa.
Hapo mama mwenye nyumba, yaani umenifurahisha, umenifurahisha. Sasa naumwa nini mama mwenye nyumba eh? Maanake nimekaa hapa wananipa madawa tu, Alafu wananichoma sindano. Mama mwenye nyumba, unajua sindano? Sindano, yani ile chwi, sindano. Alafu mama mwenye nyumba, unajua hapa nimekaa, kipaji changu kinaendelea kukua na kuimba, najifunza kuimba, yaani najua kuimba kweli kweli.
Oh, ni vizuri kama wajua kuimba. Mi nafurahi. Unaimbaga nyimbo gani wewe?
We wacha, ngoja ni testi vocal, ngoja ni testi vocal uone. Unaweza kana hata mama mwenye nyumba ukanichangia kidogo, nikaingia studio huko, nikaenda kurekodi mambo. Jambo, jambo mama, habari gani? Hakuna matata. O jambo, jambo sana, habari gani? Hakuna matata. Mama mwenye nyumba anasema hakuna matata. Mke wangu anasema hakuna matata.
Ongera sana, ongera sana, ongera sana. Unajua kuimba wewe, yaani unaimba vizuri. Itakuchangia pesa kwenda studio karekodi, wala hata usijali. Mama mwenye nyumba mimi sasa hivi sina hata shida na wewe hata kidogo. Yaani wewe umekaa huku wakati mwenzako wameenda kazini, wewe umejaribu kukaa huku. Sikiliza nikwambia, watu wanakujanganya babako hivi hivi, na wewe umekaa hapa unashangaa shangaa tu. Hebu nenda kazini na wewe kajitume huko, babako akupende. Una kazi ya kujiremba tu, ni kuanzia asubuhi, ni mara ni kucha, mara sijui ni kitu gani. Wewe kachangamke. He, wazazi wanapendaga watoto ambao wanajituma. Nyewe ambao mnalegealegea utanyang'anywa kila kitu nakwambia. Hivi we Rozi, babangu anajuaga mimi huwaga siendi kazini. Leo nianze kwenda kazini, naenda kufanya kazi. Kazi gani naenda kufanya? Hebu niache mimi nikae nyumbani bwana. Nisiende kuharibu kazi za watu bure nikamuuzi baba yangu. Mi nimezoea kukaa nyumbani na hapa nyumbani ndo kwangu. Yaani wewe umechanganyikiwa na maisha, umechanganyikiwa na maisha nakwambia. Yaani saizi unaanza kuwaza ukae nyumbani. Wewe angalia watu wanavyoongezeka katika familia yenu. Wewe unaona watu wanavyoongezeka katika familia yenu. Yaani umekaa hapo unatoa macho, unatoa macho. Mimi nakwambia, mama hajakwambia, shauri yako. Kama hajakwambia, mimi nakwambia mimi kwa sababu mimi nakupenda wewe Sharon. Pambana, jitume, fanya kazi. Weka huku angaika angaika. Hey, urembo siku hizi hauna mali. Umesikia? Kila mtu ni mrembo. Imelda, shangazi Kipusa amekwenda wapi? Nilikuwa namtafuta shangazi Kipusa nimwambie nyama imeisha. Nyama hakuna, tunakulaje bila nyama? Si unajua nyama ni kiunganishi. Ndo unafanya msosi unateremka vizuri. Yaani unaondoka, yaani asikwambie mtu. Yuko wapi shangazi Kipusa? We Rebeka, ukiamka tu unawaza nyama, yaani nyama tu. We unawaza kula tu. Mbona hata sikusikii unataka kusoma na nini? We ni nyama tu na tutoto. Yaani bosi Imelda, mi unataka nikasome saizi? Mi ni mtu mzima, tena mtu mzima kweli kweli. Na utu tutoto nitatusomesha, tutasikia utu tutoto? Hatusikii. Yaani tuto tu huku tumboni tunarukaruka, hatuwezi kusikia. Na mwalimu hawezi kukubali tukasoma sisi wawili. Na huko shule, wacha nikwambie, mimi nilikuwa nakuwa wa mwisho, yaani na sifuri sifuri tu. Yaani kija sabati Rebeka sifuri, Mathe nini English Rebeka sifuri. Tena English ndo sijui, sijui kabisa yani. Hey, mdomo unakuwa mzito, yaani unapata kama dege dege kutamka yale maneno. Ai, mimi siwezi. We Rebeka, ulikuwa unapata degedege ukisoma English. Jamani Rebeka, ulikuwa mvivu, upendi kusoma. Rebeka, wewe wakati mimi ndo somo nalipenda, tena nalipenda, basi nikufundishe. Bosi Imelda, wacha kunicheka bwana. Mi nauliza shangazi Kipusa yuko wapi? Mi nataka nyama. Nyama na mboga za majani na ugali. Ugali. Yaani ugali huo, uwe mtamu kweli. Na tumaziwa kwenye kikombe kama shangazi Kipusa ambavyo anapikaga. Yaani mambo yanateremka. Achana na hizo mambo za English. English mi inanifanya mi napata degedege. Wachana na hiyo. Wewe unataka mi nipate degedege nife? Mi sitaki degedege bwana. Niache. Aya sasa, ameacha hela kule sebleni. Nenda kachukue kanue hiyo nyama. Kwa sababu wewe unataka tu nyama. Nenda kachukue.
Yaani jamani, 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 nani amesema yule ni mtoto wa bosi? Jamani, bosi kwa nini alienda kuokota yule mtoto? Si angemwacha tu. Ai, jamani wewe, maisha yamebadilika sasa hivi. Sara sasa ndo mama mwenye nyumba. Yaani mimi naanza kufanya kazi ambazo alikuwa anafanya yeye. Eh? Yaani anakuja ananitukana kirahisi rahisi namna hiyo. Yeah? Nitapona kweli pale? Yaani najiona nikiondoka kwa sababu sitoweza kuvumilia. Yaani huo moto nitakaomwashia hatoamini. Bora niache kazi. Hey, bora niache kazi. Nilale hata huko barabara, sitageuka hata ombaomba.